Uwasilishaji wa bajeti. Bajeti hii ya utamaduni, sanaa na utamaduni na michezo inawasilishwa na Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini kabla tujaendelea moja kwa moja kwenye bajeti, nimemwona mheshimiwa hapa. Tunaye Mheshimiwa Rais mstaafu. Naomba kidogo tu awasalimie, anaweza hata kuongea pia, ataongea kidogo.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali, rai yangu kubwa ni kwamba nimekaribishwa lakini mimi sio mzungumzaji sana. Tumekuja kwenye bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tusikilize kijana huyu anavyotupa maneno. Na la mwisho kabisa mheshimiwa, ambalo siwezi kuficha hisia zangu na pia huyu ni Yanga mwenzangu. Kwa hiyo hata kijana wangu Hassan Kashoba aliniambia. Kwa hiyo nina imani kabisa hatoniangusha.
Mheshimiwa Mdee, karibu.
Kwanza nakushukuru mheshimiwa mstaafu, naona umenimiss kidogo.
Kwa ufupi kidogo tu, maanake wewe ukipewa na wewe nafasi huwa unazungumza sana.
Lakini hii Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ya Mheshimiwa Mchengerwa imetukutanisha kidogo. Kwa hiyo big up sana na kushukuru. Lakini niseme kwamba ni kijana mwenzetu, mchapakazi, hodari, nafikiri no way out. Mimi nampa tano zangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Au sio mwanangu?
Basi inatosha, inatosha basi.
Mchengerwa mwana, au sio?
Sasa tufuate kwa Mheshimiwa Sugu. Tena wewe ni hii wizara inakuhusu sana.
Asante sana Bi Mkubwa kwa kunikaribisha Taita.
Mheshimiwa Sugu, hebu futa hiyo kauli kidogo.
Okay. Nafuta kauli. Mimi ni Taita. Mimi ni mheshimiwa mstaafu, wote tumekutana na wastaafu hapa. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Mchengerwa ni mtu ambaye mtu wa watu, kijana mwenzetu aliyeaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumpe mkono, tumpe sapoti. Mimi tayari nishakupa bless zangu toka ukiwa pale umekuja kwenye sanaa, umekuja miaka yangu, nimekuja na Mheshimiwa Rais, nikasema mwanangu big up sana. Wananiita Sugu.
Basi inatosha, inatosha basi.